Usalama Kipchumba Murkomen amewaomba Wakenya wasiwe na hofu kuhusu kuongezeka kwa mashambulizi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab, akisema kuwa serikali imeweka mikakati ya kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi katika mpaka wa Kenya na Somalia. Fatma Suleiman na uketo wa taarifa hii.
Akizungumza baada ya kuongoza kikao cha usalama kaunti ya Embu, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amewahakikisha wananchi kwamba serikali kupitia idara ya usalama imeweka mikakati ya kudhibiti mashambulizi ya kigaidi.
Kwa yale mambo yanahusikana na usalama wa boda yetu, nataka niseme kwamba tuko na multi-agency team ingie upande ule wa Somalia. Hiyo imekuwa challenge kila mwaka.
Amesema kwamba suala la kupambana na visa vya ugaidi ni nyeti na linahitaji uzalendo, kwani juhudi za maafisa wa usalama kulinda nchi zinapaswa kupongezwa.
I must say that even then our police officers have destroyed so many of these. In the near future we will ask the National Police Service to give a comprehensive data and information as to what we are doing to protect our country.
Aidha, Murkomen amepongeza gavana wa Mandera Adan Khalif kwa kushirikiana na maafisa wa usalama, kwani amechangia katika kukabiliana na vita vya kigaidi.
Na tunawashukuru sana wale wananchi wenye wanaishi sehemu za boda yetu na Somalia kwa sababu ya uhusiano nzuri kati yao na askari wetu pamoja na NPR pamoja na machifu ili kupambana na hao majangili ambao wanajaribu ku invade nchi yetu.
Haya yanajiri baada ya maafisa watatu wa polisi kujeruhiwa siku ya Alhamisi na kilipuzi katika eneo la Dadaab, kaunti ya Garissa. Tukio hili likijiri siku chache tu baada ya polisi watano kuuawa katika msitu wa Boni na shambulizi linalodaiwa la Al-Shabaab.
Ningependa kusema kwamba ijapokuwa mnasikia takwimu inayohusiana na kwa bahati mbaya askari wetu ambao tumewapoteza muda uliopita kidogo, lakini walifanya kazi nzuri sana.
Fatime Suleiman, TV47.